Bwana Yesu asifiwe, asifiwe tena. Namshukuru Mungu siku iliyo njema. Mungu ameweza kutuwezesha tumefika, nasema ni asante. Siku ya leo nitaongelelea kuhusu kuheshimu watumishi wa Mungu. Lakini ndugu, tunataka mtambue wale wanaojitambulisha kwa ajili yenu, kwa kusimamia ninyi katika Bwana na kuwaonyeni wakae sana katika upendo kwa ajili ya kazi zao. Muweni na amani ninyi kwa ninyi. First Thessalonike 12:13. Kuna kweli katika neno la Mungu na sisi tunazigundua zitumiao katika maisha yetu binafsi. Vinginevyo kamwe hautatembea katika baraka zilizotolewa na kweli hizo. Maajabu ni kuheshimu wale ambao Mungu ameweka juu yako na wanaajibika kwa ajili ukuaji wako kiroho. Baadhi ya watu hata hivyo, kwa sababu wanakosa maarifa ya maandiko, wanakwazika pale tunapofanya vitu fulani katika hekima ya Mungu. Kuheshimu watumishi wa Mungu kwa mfano, pale mtu wa Mungu anapoingia mahali pa watu husimama. Kwa nini? Kwani yeye ni Yesu? Hapana, yeye si Yesu. Elewa ya kwamba heshima anapopatiwa mtumishi wa Mungu ndio sababu ya maneno yake, ujumbe wake na baraka atoazo hubakia kwako. Si ajabu yeye alisema katika Mathayo 10:40 verse 4, yeye anapokeaye ninyi anipokea mimi, humpokea yeye aliyenipeleka. Yeye ampokea nabii kwa kuwa ni nabii atapata thawabu ya nabii. Yeye apokeaye nabii kwa kuwa ni nabii atapata thawabu ya nabii, naye ampokeaye mwenye haki ako na thawabu ya mwenye haki. Hivyo kuwa mwepesi kujua kwamba pale unapomheshimu mtumishi wa Mungu haufanyi mwanadamu, unafanyia Bwana. Watu wa dunia husimama kwa heshima wakati rais wa taifa lao wanampigia kura kwa heshima. Wa taifa lao mpigia kura kwa heshima cheo hicho anapoingia. Kwa nini mtu yeyote alalamike pale heshima hiyo akifanyia mtu aliyetumwa na Mungu? Hivyo ni kumchukia Bwana bila kujua. Mtu wa Mungu si kama rais wa taifa lolote. Ye mtumishi amepewa jukumu la kuwatia nguvu, kuwasimamia na kuwajenga watu wa Mungu katika neno. So mkaheshimu watumishi wa Mungu, maana wakati unamheshimu mtumishi wa Mungu, nazo baraka zinamimia katika maisha yako. Anastahili heshima zaidi kuliko rais. First Timotheo 5:17 husema wazee watawalao vyema na waheshimiwe kustahili heshima maradufu, hasa wao wajitambulishao kwa kutubu na kufundisha. First Yohana 5:1 inasema kila mtu aaminie kuwa Kristo amezaliwa na Mungu, na kila mtu ampendaye mwenye kuzaa ampenda hata yeye aliyezaliwa na yeye. Kama unampenda Yesu utawapenda wao anaowatuma. Usiungane na wenye mizaa kuwateta na kuwachukia wale Mungu aliotuma kuwabariki na kuguza katika neno. Baba mpendwa, nakushukuru kwa kunionyesha umuhimu wa kuwaheshimu wale waliowekwa kuniguza kiroho. Ninajirisha pendo langu na kunyenyekea kwako pale ninapoheshimu na kufuata shauri lao. Hivyo baraka zako hubaki juu yangu.
Na ni kwako Yesu nimeomba na kuamini. Waebrania 13:7, wakumbukeni wale wenye mamlaka juu yenu walioambia neno la Mungu, tena kwa kuchunguza sana mwisho wa maneno wao. 1 Corinthians 15:33, msidanganyike, mazungumzo maovu huharibu tabia mbaya. Maovu huharibu tabia mbaya. Na nikakwambia tu kwamba masaa kama haya mkakuwe watu wa kuheshimu wale ambao wanaongoza, na nyinyi ambao mnaongoza hata nanyi mkakuwe ni heshima zaidi, mkakuwe mfano mwema kwao, na Mungu akawabariki akawazidishie chochote mnahitaji. Amen, amen.